Habari na karibu tena katika Missie Popular Channel. Naitwa Mariam aka Missie Popular. Hii ni harakati za maisha segment ambayo tutakuwa tunafanya katika channel hii kila siku ya Jumatano. Leo nataka kuongelea kuhusiana na kufeli na kuanza upya, na kuanza kuangalia kuhusiana na swala la kufeli kama jambo ambalo ni chanya. Tuende wote kuanzia mwanzo wa safari hii mpaka mwisho wa safari hii. Ukiongea na watu wazima wengi wanalalamika kwamba vijana wa siku hizi tuna ile kitu kinaitwa sense of entitlement. Yaani tunaamini kwamba kila tunachotaka tunataka kukipata kwa wakati ule ule tunaotaka. Hatuna subira katika mambo yetu tunayotaka, tunataka kila kitu katika haraka, lakini ukweli ni kwamba sio kila jambo linaenda namna hiyo. Kuna mambo ambayo tunaanza, tunafanya, tunafikia kipindi unaona kabisa haliendi sawa. Wakati mwingine unataka kung'ang'ania, kama ni katika relationship unataka kung'ang'ania relationship iendelee kuwepo, kama ni katika kazi unataka kung'ang'ania kuendelea kuwepo katika kazi ile, katika biashara unataka kung'ang'ania kuendelea na biashara ile ile, hata unapoona kwamba wewe ndio unatoa hela zaidi kuingiza katika biashara kuliko biashara kukupatia hela. Swala ninalotaka kuliongelea leo ni kuhusiana na kuanza upya, kukubali kwamba jambo limeshindikana, kukubali kwamba umefeli. Kwa hiyo uanze upya jambo lile lile kwa namna tofauti, au uanze upya kwa kufanya jambo la tofauti. Ninachojaribu ni kubadilisha mtazamo wako wa kwamba kufeli ni jambo chanya. Kufeli haimaanishi kwamba ndio mwisho wa kila jambo. Kufeli kunamaanisha umepata nafasi nyingine tena ya kuanza upya kwa kutumia yale mafunzo uliyopata kwa kile kilichoshindikana. Namaanisha unapoona jambo halijaenda sawa, iwe ni kazi, iwe ni shule, iwe ni biashara, iwe ni mahusiano, inamaanisha pale kuna funzo fulani. Lichukue lile funzo, anza upya, alafu fanya kwa vyema zaidi. Katika haya maongezi yetu ya harakati za maisha leo, nataka uondoke na jambo moja tu, kwamba kufeli ni jambo la kawaida. Usiogope kufeli, usiogope kuanza upya, kwa sababu siku zote vitu vyote tunavyofanya ni kutokana na kudra za Mwenyezi Mungu za kwamba hili liende na hili lisiende, hili ni la kwako na hili si la kwako. Wakati mwingine vitu vinaenda kutokana na mipango mingine kabisa ambayo hatuijui. Wakati mwingine tunahitaji tu kujifunza kuhusiana na jambo fulani vyema kabla ya kurudia kulifanya tena au kulifanya tofauti, au labda sio la kwetu kabisa, tuachane nalo tuweze kufanya jambo jingine. Asante sana kwa kufuatilia Missie Popular Channel. Asante sana kwa kuendelea kuwa nami. Asante kwa kusubscribe, kwa wale ambao umesubscribe. Kama bado hujasubscribe, tafadhali bonyeza kitufe hapo chini kilichoandikwa subscribe ili uwe member wa familia hii. Shukrani sana kwa kuendelea kusupport, na mpaka siku nyingine naomba nikuage. Bye.